Naam, karibu tena katika PodiyaYusufJuma na kama kawaida.
Naitwa Mtala the Voice.
Yes, kaka, namna gani bana, habari ya weekend?
Freshi. Ah, imekuwa freshi labda wewe.
Uko team Tangatanga ama team Dynasty ama team Hustler?
Unajua saa zingine nikiangalia unasema dynasty, wase unaona wananchi pia tu mdogo tu hivi pia na ati liko dynasty.
Shangaa. Yeah, ko Dynasty Jamaa pitia kola.
Ukimwona piga shida. Mwenye anasema ako hustler pia.
Kola imebadilika.
Yaani ni shida tu.
Yeah, we imagine people are falling for it. Hii mirengo na nini na nini.
Yaani unajua mimi sijaelewa mbona Wakenya ni kama hatujifunzi ku nini, yani inakuwa lazima mtu awe na ushawishi fulani ama akuwe very powerful ama akuwe nini, lakini mtu mwenye ako na idea tu kabisa, true kabisa, anasema labda nataka kuweka, niko na ideas fulani zinazosaidia nchi, hakuna mtu atakusikiza.
Fine. Idea ni wewe. Idea peleka kwa WhatsApp group yako. So katika podi hii leo tunazungumza kuhusu mchakato wa siasa mwaka 2022, na tunazungumzia hili kwa sababu tayari officially ni kama kampeni za uchaguzi mkuu ujao zimeanza.
Mm, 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 mm,
Bwana Mutala, miaka miwili kabla ya uchaguzi tayari ukiangalia kila weekendi mood, tension, pressure, temperature zimeshika kasi za siasa na vitu kama hivyo.
eh, mm. Kila mtu.
Tayari of course kuna mirengo miwili mnaona, BBI, anti BBI.
Mm. Anti Bibia.
Kundi la Hustler limeendelea kupiga kampeni kote tu kwamba uchaguzi wa 2022 basi watakaoamua nani ni rais ni mahasla.
Mm. Eh. Eh.
Na watu wa Dynasty apparently ama wa BBI nao tena wanasema baba tosha. So ingawaje Bwana Odinga hajasema kama atawania urais, but kundi la Ruto tunasema sisi come rain come shine, kijana atakuwa kwenye ballot na atapambana na yeyote atakayetoka upande wa pili, vitu kama hivyo.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Pia majuzi usitake kujua, majuzi pia katibu mkuu wa COTU Bwana Francis Atwoli amezuka na madai mazito sana mpaka watu wakashangaa itakuwa kwaje.
Kijana nani sasa? Eh. Mm.
Ati bwana akasema Rais Uhuru Kenyatta atakwenda kufanya mhula wa tatu.
Mhm. Kwa nini?
Anasema ni mdogo sana, na pia mambo ya BBI ikija katiba itarekebishwa kwa sababu rais ni mdogo, anakwenda wapi akiwa na umri huo wake? So
Rais mwenyewe ana umri
Uhuru sijui ana umri gani, but is he into his early 60s ama miaka gani? Unajua tunaweza kujua tu saa hii, tujue Uhuru alizaliwa 60 what.
Na tuseme
Imagine, so anasema ni mdogo sana.
na serikali inahitaji mtu kustaafu akiwa na miaka mingapi kwanza mfanyikazi?
Mambo ya urais tena yana kazi ati Uhuru wako 58 years, alizaliwa Oktoba 26, 1961. So at 58 years he's very young. Sasa Atwoli anasema huyu jamaa atakwenda kushika muhula wa tatu. Ingawaje rais amekuwa akisisitiza kwamba yeye hana haja ya kuzidisha hatamu ama muhula wake.
Eh. Mhm.
Lakini tumeona katika mataifa mengine, Bwana Mutala, rais anasema sitazidisha muda, mabadilishe katiba na ABCD, alafu inafika wakati crucial moment.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mtu anabadilisha. Tunaona naona nchi zimekuwa hivi, tukiangalia kama historia tuseme Uganda, Rais Museveni pia alishasema kitu kama hicho. Akasema kwamba yeye anakuwa ni kama tu kutransition from the military to the civilian. Lakini baada ya hapo hivyo ni kama ilikuwa tamu bala bala haiwezekani.
Akasema hapana.
Na si mara si ni kama nchi nyingi sana za Afrika zina hiyo tabia.
Afrika,
Tukiona kama nchi kama gani nyingine labda kitu kama hiyo kimefanyika.
Ivory Coast.
Mm.
Jamaa rais wa huko anaitwa Alassane Ouattara alikuwa amesema he will not vie for a third term.
Mhm.
But alikuwa ameteua jamaa fulani kuwa waziri mkuu. Huyo jamaa akafariki dunia nafikiri miezi miwili iliyopita.
Mhm.
He was a former prime minister.
Mm.
So alikuwa prime minister wa then.
Mm.
Alipokufa jamaa amebadilisha mawazo akasema sasa I'm going for the third term. Hata Supreme Court imempatia katiba imesema
Mm. Ama alikuwa amekaa yule jamaa pale hivyo ndio hakikisha.
sielewi bana, mpaka wajua imezua watu wanashangaa, ba huyu jamaa alikata mwenzake aweze kuwania. He's 78 years old by the way. So na yeye anawania third term huko Ivory Coast. Sasa Uhuru at 58 is a very young man kulingana na
Mm. Kijana mdogo sana. Huyu
sasa wewe ni mtoto sana.
ni mtoto.
So mambo ya tuti ndo hayo. Ndo Mutala nilitaka tuzungumzie haya mambo ya sisi kuanza siasa mapema hivi.
Mm. Mhm.
Ni kitu cha Kenya, is it a Kenyan thing? Wananchi sisi ndo tunawapatia msukumo wale viongozi kuendelea na siasa throughout, kwa sababu imagine majuzi tu mimi hata mambo ya 2017 yako bado very fresh katika akili zangu, lakini tayari focus yote imesharuka, we are looking at 20.
Mm. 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 Okay. Kuna pale nilisoma kwamba unajua eti ukienda ukitaka kujifunza mambo ya soka unaenda Brazil. Lakini kama unataka kujua siasa kuja Kenya.
Kuja Kenya.
Kila mtu ni political analyst.
Ni political anajua kitu kuhusu
Kila mtu anajua siasa.
Eh,
Sijui mbona imefika hivyo, ni kama imekuwa mazoea, ni kama watu wajifunze, wajue kwamba kuna wakati tunafaa kuwa kwa siasa na kuna wakati inafaa watu wachape kazi, maendeleo.
Kazi.
Yaani ikifika hivi tushapiga hivi tu kura hivi, watu wanafikiria sana nitakuwa president next.
Na hivyo taifa litaendelea vipi, Bwana Mutala? Because imagine kuna hata ahadi ambazo zilitolewa na huu utawala unaokamilika hazijatekelezwa kabisa, na tayari tumeanza kupiga stori za nani atakuwa rais 2022 na
Mm. Mm. Labda nyinyi mlibahatika na hii serikali, nasikia watoto wenyu walipewa laptop. Sema niambie bana, sio ni mzazi. Labda walipewa.
ati alipatiwa laptop.
Oh.
Wewe unamtani sana.
Sio alisema. Mtoto wako nasikia stadiums ni nyingi, nasikia wanacheza soka siku hizi.
Ina kazi leo wanasoka kazi hiyo. Sasa tatizo ni kwamba labda kuna uwezekano wa Kenya ndo sisi tunasahau haraka.
Mm. Mhm.
Yeah, because imagine wanasiasa wanaenda na ile mood ya wananchi wakati wanakwenda kufanya mikutano yao na ABCD, na nyinyi mnajitokeza kwa wingi.
Mm. Mm.
Angalia saa hizi jamaa kila kitu amekwenda hiyo mikutano na nini.
Kabisa. Mm.
Sasa nyinyi ndio mnawapatia mara, kumbe wakati umefika kutoka nje.
Kabisa.
Hawa tuwadanganya tena.
Mwana.
Ahadi zile zilizokuwa zimetolewa miaka 10 ambazo hazijatekelezwa zimekuwa zimerekebishwa, zikasahihishwa, zikadurusiwa, tena zinakuwa packaged kwa njia nyingine, tena mnaanzia kubagiwa.
Mm. Eh. Alafu mtu pia ameketi pale anaamini kwamba labda vitafanyika tena.
Sasa utafanya nini bana?
Wakenya saa zingine ubongo umeyeyuka ama ni nini?
Wameamini. Mambo unasema nini bana wewe? Uliambiwa sijui mtu aletewa barabara gani na ABCD mpaka leo haijaja, lakini we tayari una mrengo wako, utafanya nini?
Mm.
Alafu pia Bwana Mutala, kuna nilitaka tuzungumze kuhusu hili, kuna wale wagombeaji ambao wanaitwa kwa Kiingereza front runners, kwamba huyu naye huyu ana uungwaji mkono, we have no debate, hatuna shauku, lazima atakuwa kwa ballot.
Mm. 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 Mm.
Na tatizo ni kwamba Wakenya, we actually, sisi wananchi wa kawaida we tend to concentrate on those wanasema au wanaitwaje au front runners.
Mhm. Front runners kabisa.
Lakini wale ambao ati mtu amejitokeza hivi hivi, mbona mtu azungumzi kuhusu uwezekano ati wa mtu kama Gavana Kivutha Kibwana kuwa rais?
Mm. Mm.
Tatizo liko wapi ama?
Na ni mtu anamwona na pia kulingana na zile tathmini ambazo zimefanyika ni anaonekana kwamba amefanya kazi. Hasa mtu kama huyo watu wataki kumsikiza. Nadhani the biggest mental health yenye watu Kenya wanahitaji kabisa inaitwa ni sycophancy.
Ati mental health. Tumefika hapo yake Mutala.
Yani hiyo ndio kubwa kwa Kenya.
Ati the biggest mental health ambayo inafaa kuwa address na Ministry of Health.
Kabisa Kenya ni sycophancy. Ukweli. Yule unaweza pata tu mtu mwenyewe, yani mtu amesoma vizuri, unampata ni kama mtu anajielewa. Lakini akianza yani ile unasema, unapata mtu anamwambia, "Hey mazee, I thought you were wise until you opened your mouth."
Mambo ya siasa
Yani kitu kama hicho.
inakuwa hivyo. My problem mostly, Bwana Mutala, ni kwamba mimi hofu yangu mostly ni kwa sababu angalia, tumetoka katika uchaguzi na vitu ambavyo vilifaa kufanywa wakati huu wote havishiki tena ajenda ya mazungumzo ya taifa.
Mm. Mm. Mhm.
Ajenda ya taifa imebadilika kabisa, ni kuhusu uchaguzi.
Eh.
Angalia katika vyombo vya habari, magazeti, kumbi za mitandao, kila kitu ni kuhusu Team Tangatanga, Team Hustler, Team Dynasty, Team BBI.
Mm, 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 mm.
Nini kinafanyika, Bwana Mutala? Vitu vyote ambavyo mlikuwa mmesema ati miradi itafanyika, yale mambo makubwa makubwa hakuna tena.
Mm.
No, no one is speaking about that.
Kama unajua saa zingine nahisi kama Wakenya kama ungeweza kutoa punishment nzuri, ni kama kuhakikisha tu watu wote ambao wako kwa serikali wametolewa. Na wanajua kuna sauti ya kufanya hivyo na wanajua wana nguvu ya kufanya hivyo, lakini Wakenya bado tu kama kawaida, ubongo umeganda.
Na itakuwaje? Alafu tatizo na kitu kinachosononesha zaidi, Bwana Mutala, ni kwamba sisi vijana mostly ndo tunatumiwa sana.
Mm. Mhm.
Tuko katika pale frontline ya kuendeleza hivi vita vya panzi na kunguru kwa niaba ya wanasiasa. Vijana mnaambia, nyinyi ndio viongozi wa kesho. Kesho hiyo haifiki bana.
Kesho haijafika.
Sasa nyinyi tena ndio mmeanza kupiga kelele za wanasiasa na vitu kama hivyo. Na juzi hata pametokea wakati wa ile janga la corona.
Mm. Mm.
Nasikia mchanganuzi fulani wa kisiasa akisema wakati huu wa COVID sasa ndio utajua kwa nini yale maamuzi unaofanya katika debe yanakuja kukuathiri wewe maisha yako baadaye.
Mm. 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 Mhm.
Vitu vinapigwa vizito vizito kuhusu funds ambazo zitakuja kuwasaidia sijui watu gani, lakini wewe mpiga kura wa kawaida na ABCD na biashara yako ndogo hiyo na kazi na mshahara wako mdogo, hakuna anayekujali.
Eh. Kuzungumzia.
Hakuna.
Mm.
Hakuna zile ruzuku unazopewa ni adimu sana mpaka hata haziruhusu kukusaidia chochote, Bwana Mutala. Lakini ikifika wakati wa kampeni na siasa na nini, jamaa anakwambia amepiga mwendo sijui kutoka wapi huko, amefika katika ukumbi ule wa uwanja kumsikiza mwanasiasa wake akizungumza pale.
Eh. Eh.
Sasa ndo kweli naanza kuwafikiana na wewe kwamba kama kuna the biggest mental challenge ambayo tunafaa
Mm. To address kabisa ni sycophancy.
ni psychopathy.
That's true.
Eh?
Kwa sababu watu unajua baada ya kupiga tu hivi kura immediately, unaona mtu baada watu wanaongea ni kama wanajielewa.
Mm.
Mtu anaona kwamba hey, unajua wanasiasa wanafanya tunapigana, inafaa tuungane kama Wakenya na nini nini.
Mm. Mm. Watu wanazungumza na wisdom sana.
Unajua ni sisi tu ndio tunaumia kweli. Wao walienda huko lakini ni sisi tunabaki hapa na mama wetu na watoto nini, hata mbuzi zinakuwa mgonjwa, lakini hatujawahi tulichofikiria.
Tukiteseka.
Mwaka ile inakucha 2022 tumejifunza mambo mengi. Sasa hizi ikifika 20
Lakini ikifika 2022 kila kitu kimesahaulika.
hapana, saa zingine lazima tu tusimame na mtu wetu.
Ukweli useme.
Ukweli usemwe, na hakuna haja kudanganyana. Watu waambiane tu ukweli.
Shetu ni shetu. Imeshafika hapa ti.
Afadhali unajua damu ni mzito kuliko maji. Eh? Afadhali yule ate kuagaje adui mjuaye, afadhali shetani mjuaye kushinda malaika usiyomjua.
Ati shetani. Kuliko malaika usiyemjua.
Malaika na watoki Kanani.
Alafu Bwana Mutala, pia kitu ambacho nilitaka tuzungumzie.
Mm.
Wanasiasa ni kama wanatupeleka katika mkondo ambao tena utakuja kuvuruga amani.
Mhm.
Majuzi na wiki mbili zilizopita umeona kesi nyingi msururu na vituko, watu wakikokotana wakipelekwa mahakamani, matamshi ya chuki.
Mm, mhm. Mm. Mhm.
Unasemaje hapo? Kwa sababu jamaa anazuka tu bana, anasema maneno makali makali kuhusu kabila ama mtu fulani na nini, na zile hisia zinaanza kutokota mapema, na miaka miwili kabla ya uchaguzi tayari watu wameanza kuchemka.
Mm. Mm.
Wewe unafikiri tena itatufikisha wapi bana?
Wacha nikwambie, unajua kitu kimoja ni kama Wakenya hawajajifunza, hasa wanasiasa ni watu werevu sana, unajua sana sana vitu ambavyo wanafanya.
Mm. Mm.
Unajua wametumia vigezo vya kabila sana sana kuweza kupata ile support ya watu na pia kuhisi watu waone kama ni kama watu wao ni kama wametengwa, wanawatetea.
Mm. Wanawatetea
Unaona? Kama unajua visa kama hivi vimetokea, labda unaona tuseme kama mrengo fulani umeingiliwa ama mwanasiasa fulani anashikwa, mtu anasema unajua mbona kabila letu linaonewa? Unaona? So unajua kama in default Wakenya, unajua kama ubongo umezagaa kawaida, mtu ataona hey, ni ukweli ni mtu wetu, lakini hajui labda mtu fulani kama aiba vitu fulani fulani, ameiba mali ama amefanya ubadhirifu wa mali wa umma, ni yeye pekee yake anajifaidisha na familia yake, lakini Wakenya hawajajifunza hilo.
Tena ameshikwa. Na kwa kazi. Anajifaidisha. Mm. Kuna mtu aliuliza Wakenya ati the first 2 years after an election, wao unaona wanasiasa wakija kufanya mikutano ya huko?
Mm.
Usijai kupata jibu, lakini the last 2 years kabla ya uchaguzi wanasiasa ni darlings, wametokea kote, wamekuja matanga yote, mazishi yanayofanyika mwanasiasa yupo, michango yote harambee ndio mnamuona kiongozi wenu amekuja.
Mm. Eh. Mm. Eh.
Yani na hiyo cycle inaendelea tu, nafikiri sasa imeingia katika system yetu, kizazi kimoja hadi kingine, we never learn.
Mm. Mm.
Wakati wote wanasiasa watawavurugisha juu chini, alafu mambo yanakuwa kwa hivyo.
Mm.
Lakini kitu ambacho watu wanafaa wakumbuke, Bwana Mutala, amani na ule utulivu ndio pawepo na ule uendelevu, watu wafanye wanavyotaka ni kitu muhimu.
Mm. Mhm. Mm.
Na majuzi tulikuwa tunafanya podi nyingine na wewe tukizungumza kuhusu Uganda kupeleka pipeline yao Tanzania.
Mhm. Eh. Ni pipeline Tanzania.
Sasa ni kwa sababu ya hofu kama hizi bana.
Vitu kama hivi. Unajua saa zingine hata mimi nashangaa, unajua Wakenya wanalia mambo ya ufisadi sana.
Mm.
Lakini kitu fulani mimi nashangaa Wakenya saa zingine najiuliza, unalia kwa sababu ufisadi umefanyika, watu wameiba pesa, ama ni wewe hujafaidika na ufisadi?
Yapata fursa.
Hujapata fursa ya kuiba.
Ni kazi. Kumbuka kwamba podi hizi za kila siku zinapatikana katika mitandao yetu ya kijamii, Yusuf Juma Kenya katika YouTube na Yusuf Juma Kenya katika Facebook pia.
Mm. Mhm. Aya, katika Facebook utanipata katika Mtaalam Kosia The Voice, katika YouTube Mtaalam Kosia The Voice, pale Twitter @MtaalamKosia na pale Instagram @MtaalamKosia The Voice. Naitwa Mtala The Voice.
Podi hizi pia zinapatikana kama chapa na maandishi katika tovuti ya radiojambo.co.ke. Mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.